Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana, na napenda kuchukua nafasi hii ya kwamba kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya kuweza kukutana ili kuweza kuimarishana katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema. Hizo ndo salamu ambazo zimekubalika au zimehalalishwa katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu wetu aliye hai. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watumishi wa Mungu na wanafunzi ambao Mungu amenipa kukutana nao ana kwa ana. Lakini nipende kuchukua nafasi hii pia kuwakaribisha wanafunzi ambao watakaounganika na mimi, watakaounganishwa na Roho Mtakatifu na mimi kupitia mtandao wa internet na hasa hasa kupitia kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania kwenye mabano Olenjolai. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwanza aliyenipa neema hii na aliyenipa kusudi hili na wito huu wa kufundisha neno la Mungu na neno la uzima. Kama ni mara ya kwanza kukutana na mimi, namshukuru Mungu. Kwa majina yangu mimi naitwa Mwalimu Olenjolai Moko Tayai Losingo, au unaweza kaniita tu Mwalimu Olenjolai. Namshukuru Mungu aliyenipa kipawa na aliyenipa kusudi la kuwa mwalimu wa neno la Mungu, na namrudishia sifa na utukufu, na niko tayari yeye anitumie katika kuwafundisha watoto wake wa Tanzania, wa Kenya, wa Kongo, wa Malawi, wa Burundi, wa Rwanda. Kwa hiyo kadri ambavyo Mungu atakavyokuwa ananisaidia kuweza kufikisha ujumbe huu. Basi napenda kuchukua nafasi hii nikukaribishe katika shule yetu inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, na kwenye mabano ni Olenjolai. Hii ni shule ambayo ndani yake kutakuwa na idara kubwa tatu kwa sasa. Idara ya kwanza ni kutakuwa na idara kubwa nne. Idara ya kwanza ni idara ya kumsifu Mungu, idara ya pili ni idara ya kumwabudu Mungu, na idara ya tatu ni idara ya ufalme wa mbinguni, na idara ya nne ni idara ya makongamano ya maombi ya kiufalme wa mbinguni. Kwa hizo ndio idara nne ambazo tulizokuwa nazo ndani yake, na kila idara itaongeza kiwango chako cha imani na itaimarisha imani yako. Lakini pia kama unayenitazama na kunisikiliza haujaokoka, hauna imani ya Kikristo, mimi nataka kukwambia kabisa, utakapofanya maamuzi na kujiunga na kuwa mwanafunzi ambaye unayefuatilia masomo yetu katika shule yetu hii ya mtandao wa internet inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, mimi nataka kukwambia kabisa kwamba imani yako itajengewa msingi, lakini pia itakuwa na kuendelea kumpendezesha Mungu na kumfurahisha Mungu katika maisha yako yote. Basi leo hii tuna kipindi kizuri sana, tuna somo linaloitwa Jifunze Ufalme wa Mbinguni Kibibilia. Jifunze Ufalme wa Mbinguni Kibibilia. Kwa basi kabla hatujaanza somo letu, naomba kuchukua nafasi hii tuunganike pamoja na wewe, tuunganishe imani yetu ili tuweze kuomba na kuomba nguvu za Mungu zipate kwenda kutufunika tunapoenda kujifunza somo hili. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako e mfalme amani. Sisi ni watoto wako na ni Watanzania wako, e Bwana, ni watumishi wako na ni wajoli wako. Tunaomba toba juu ya jambo lolote lile ambalo tulikuwa tumelitenda mbele ya madhabahu yako, kiasi ambacho shetani Shetani anapata kibali na anapata, e Bwana, nafasi ya kutushitaki mbele ya kiti chako cha enzi. Mungu, tusamehe dhambi zetu, uovu wetu, makosa yetu na uasi wetu, na ninaomba e Mungu katika jina la Yesu Kristo Nazareth, nisamehe mahali ambapo nimekutenda dhambi, upate kwenda kunitakasa na kuniosha, mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Lakini Mungu, asante kwa maana umenisamehe na umesikia maombi yangu. E Bwana, ninakuja mbele zako pia kama kuhani nikiomba kwa ajili ya mtoto wako huyu, kama kuna mahali ametenda dhambi, ametenda uovu, ametenda makosa, amekuasi Mungu kiasi ya kwamba anasikia moyoni mwake kuhukumiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninasimama mbele zako na ninaomba damu ya Yesu Kristo Nazareti ipate kwenda kumtakasa, damu ya Yesu Kristo Nazareti ipate kumtangazia msamaha wa dhambi unaopatikana pale msalabani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tumekusanyika pamoja na watoto wako, tumekuja mbele ya meza yako e Bwana, upate kwenda kutulisha neno lako la uzima, na maneno yako e Bwana yapate kwenda kuingia katika akili zetu na katika mioyo yetu, na ipate kwenda kuhifadhiwa, iwe ni mbegu iliyopandwa katika udongo mzuri, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Baba, tunaombea akili zetu e Bwana, kama ulivyosema katika kitabu cha Luka 24:45, ukatufunulia akili zetu tupate kwenda kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mungu, tunaomba utufundishe somo hili la kujifunza ufalme wa mbinguni kibibilia, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Baba, ibariki shule yako ya ufalme wa mbinguni umekaribia Tanzania, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Na ufalme huu unaokaribia Tanzania upate kufika kwa kila anayetazama, ufalme wa mbinguni upate kufika kwa kila anayesikiliza. Ufalme wa mbinguni ufike kwenye kila familia ya Tanzania. Ufalme wa mbinguni ufike kwenye kila kijiji cha Tanzania. Ufalme wa Mungu ufike kwenye kila wilaya ya Tanzania. Ufalme wako, ufalme wa Mungu ufike kwenye kila jiji la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tunakuja mbele zako, tunaombea kipindi cha kwanza cha siku ya leo, unachotujengea msingi, unachotupa utangulizi wa somo hili, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Endelea e Mungu kugusa mioyo yetu na nafsi zetu, na kipindi somo hili linavyoendelea, endelea kutusaidia na kutufunulia akili zetu tupate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen. Basi ndugu mtazamaji na mtumishi wa Mungu unayekuwa unafuatana pamoja na sisi, tuna furaha kubwa mbele za Mungu alitupa nafasi hii ya upendeleo ya kuweza kufundisha neno la Mungu, kwa sababu sio nafasi ya kipekee, sio nafasi ya kusema kwamba ni ya kawaida, manake Mungu ametupa nafasi ya upendeleo. Basi kwa wakati huu, kabla hatujaweza kwenda, hili ni darasa halisi. Awali ya yote, napenda kukupa maelekezo kadhaa ambayo yatakayokuwa yanajenga imani yako na kuimarisha. Hili ni darasa halisi. Hili ni darasa halisi. Mwambie jirani yako, hili ni darasa halisi. Tutakapokwenda kujifunza neno la Mungu siku ya leo, tutajifunza kwa kusikia, lakini pia kwa kuandika tunachojifunza. Kwa na mimi kama mwalimu nitakufundisha kupitia kinywa changu, lakini pia nitakufundisha kupitia mkono wangu nitakapokuwa naandika ile nitakayokuwa nafundisha ubaoni. Kwa hiyo hivyo basi, ili uwe mwanafunzi ambaye uko serious au tunasema mwanafunzi ambaye uko makini na unayependa kunufaika na mafundisho yetu, cha kwanza kabisa kinachohitajika uwe na Biblia yako takatifu. Kwa mfano, mimi Biblia yangu takatifu ni hii hapa. Sasa nawe uwe na Biblia yako takatifu. Kama leo hauna, hakikisha kwenye kipindi kingine unakuwa na Biblia yako takatifu, kwa sababu huu ndo mwongozo na huu ndo tunaita, hii ndo inaita manyo, au kwamba huu ndo mwongozo na haya ndo maisha yetu. Kwa Biblia takatifu ya lugha ya Kiswahili ya ukubwa wa aina yoyote, ili mradi imeandikwa vizuri na imeandikwa na Chama cha Biblia Tanzania. Lakini kitu cha pili unachokihitaji ili uweze kunufaika na haya masomo, unahitaji kuwa na daftari la kuweza kuandika mafundisho utakayokwenda kuiachilia. Kwa hakikisha unakuwa na daftari, inawezekana likawa la aina hii au la aina nyingine, hata la msomi tu linatosha. Hata la msomi tu linatosha. Na pia kitu cha tatu unachotakiwa kuwa nacho, kalamu ya rangi nyeusi au ya rangi ya bluu. Uwe na kalamu yako au peni ili uweze kuandika vizuri na kufuatana pamoja na sisi. Ukishakuwa na hivyo vitu, mimi naamini kabisa kwamba hiyo ni hatua na umefaulu mtihani na umeshampiga chenga shetani ili kuweza kufuatilia na kuweza kurejea somo hili na wa kila wakati. Na hata pia unaweza ukaachia watoto wako urithi. Usiachie tu watoto wako urithi wa mali, waachie pia watoto wako urithi wa mafundisho sahihi ambaye Mungu ameweza kukupa yakakusaidia ili nao waweze kupata na waweze kusonga mbele. Basi kama ndio hivyo, basi naamini kabisa kwamba uko tayari kwa ajili ya kuweza kuanza somo letu. Somo letu ambalo nalo lenye kichwa kinachosema jifunze ufalme wa mbinguni kibibilia.
Mungu amenipa aina namna mbalimbali au mbinu mbalimbali za kuwafundisha watu wa rika mbalimbali. Namshukuru Mungu kwa neema ya Mungu amenipa nafasi au amenipa mbinu za kufundisha watu au watoto kuanzia wa umri wa miaka 10 au kuanzia wa umri wa miaka 3 mpaka watu wazima wa zaidi ya miaka 60 na 70. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba tunafuatana kwa pamoja na unafuatilia kile ambacho Roho Mtakatifu anachonipa kuweza kukifundisha mbele zake. Kwa hiyo jambo la kwanza, sema ufalme wa mbinguni umekaribia Tanzania. Kwa hiyo nitakuwa nakufundisha, lakini nitakuwa nakufundisha pia kwa njia kukwambia utamke, kwa sababu utakapokuwa unatamka unaandika ule ujumbe kwenye kumbukumbu zako, kiasi ambacho shetani hawezi kuja kuutoa tena, kwa sababu tayari umetamka na umetamka na umejijenga. Na utakapokuwa umejijenga, unatengeneza msingi na mkakati ambao shetani hawezi kuuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sema pamoja na mimi, ufalme wa mbinguni umekaribia Tanzania. Hilo ndio jina la shule. Lakini somo naitwa kwamba jifunze ufalme wa mbinguni kibibilia. Sema jifunze ufalme wa mbinguni kibibilia. Jifunze ufalme wa mbinguni kibibilia. Jifunze ufalme wa mbinguni kibibilia. Hiki ni kipindi chetu cha kwanza ambacho chenye kichwa kinachosema utangulizi au msingi wa somo la jifunze ufalme wa mbinguni kibibilia. Jifunze ufalme wa mbinguni kibibilia. Jifunze ufalme wa mbinguni kibibilia. Basi katika kuanza somo letu hili, hebu tuanze kwenda kuangalia sura au mada ambazo tutakazo kwenda kujifunza katika somo hili. Kwa hiyo sura tutaenda kujifunza, tunasema kwamba katika somo hili tuanze katika somo hili la ufalme wa mbinguni tutajifunza kiundani mada au sura zifuatazo. Mada au sura zifuatazo. Mada ya kwanza ambayo tutakayokwenda kujifunza katika somo hili inasema, je, Biblia, sema pamoja na mimi, je, Biblia takatifu, je, Biblia takatifu niliyokuonyesha na uliokuwa naye mkononi inatufundisha nini? Je, Biblia takatifu inatufundisha nini? Hilo ndo swali ambalo lipo. Je, Biblia takatifu hii hapa hii. Je, Biblia takatifu yenye vitabu 66 inatufundisha nini? Hiyo ndo swali la msingi, maana hiyo ndo mada ya kwanza au sura ya kwanza. Je, Biblia takatifu yenye vitabu 66 inatufundisha nini? Kwa natakiwa kwenda kujibu hilo swali, inatufundisha kitu gani? Na katika kuimarisha imani yetu au kwamba Roho Mtakatifu ametupa neno la kutoka kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 inasemaje? Tutaenda kuona. Inasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake usiku na mchana, ndivyo utakavyofanikisha njia yako na ndivyo utakavyostawi sana. Sasa tutaingia ndani kwamba je, ni kitu gani hiyo Torati, kitabu hicho cha Torati kina nini ndani yake, kiasi ya kwamba Mungu anamwambia Yoshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki cha Biblia kisiondoke kinywani. Kwa nini kisiondoke kinywani mwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya pili, mwambie mwenzio sura ya pili. Sura ya pili inasema hivi, nini maana ya ufalme wa mbinguni? Nini maana ya ufalme wa mbinguni? Nini maana ya ufalme wa mbinguni? Hii tutapata jibu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Tutapata jibu la hilo swali kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Nini maana ya ufalme wa mbinguni? Nini maana ya ufalme wa mbinguni? Hiyo ndio sura ya pili tutakayokwenda kuingia ndani na kuzama na kupata tafsiri. Alafu pia tutakwenda kwenye mada ya tatu au sura ya tatu inaitwa utamaduni. Inaitwa utamaduni na desturi. Utamaduni na desturi ya ufalme wa mbinguni. Tamaduni na desturi ya ufalme wa mbinguni. Tamaduni na desturi ya ufalme wa mbinguni. Na hapa tutaangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 17 mstari wa 14 mpaka wa 20. Tutapata hili jambo. Lakini pia tutaangalia kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya saba, no, sura ya nane, hapana, sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka 22. Habari za mfalme Sauli. Samahani. Kwa hiyo mada ya tatu inaitwa utamaduni na desturi ya ufalme wa mbinguni. Sema pamoja na mimi, utamaduni na desturi ya ufalme wa mbinguni. Nini maana yake? Maana yake kwenye ufalme wa mbinguni kuna utamaduni. Kama vile unavyosema utamaduni wa Wamasai, utamaduni wa Tanzania au desturi za Kitanzania. Unasikia katika vyombo vya habari kusema kwamba jambo hili kwa desturi zetu za Kitanzania na tamaduni zetu za Kitanzania halistahili kufanyika, lakini kwa desturi na tamaduni za wazungu linastahili kufanyika kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaingia hapo kujifunza utamaduni. Na utamaduni mmojawapo ambao upo kwenye ufalme wa mbinguni ni kwamba kila asubuhi lazima kumwabudu mfalme. Haleluya, haleluya, haleluya. Endelea kukaa darasani. Utaona kabisa jinsi gani ambavyo maisha yako yatakavyokuwa yanabadilika. Uimbaji katika ufalme wa mbinguni. Uimbaji, kwa hiyo mada au sura ya 4 ni uimbaji katika ufalme wa mbinguni. Uimbaji katika ufalme wa mbinguni. Uimbaji katika ufalme wa mbinguni, ambayo tutapata jambo hili katika neno la Mungu, katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Lakini jambo hili pia la uimbaji katika ufalme wa mbinguni tutalipata katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 36. Kwa hiyo uimbaji, mada ya uimbaji katika ufalme wa mbinguni. Uimbaji katika ufalme wa mbinguni. Kuna uimbaji wa aina nyingi sana, lakini katika sura hii, kati ya uimbaji ambao utakao kwenda kujifunza ni uimbaji unaokuwa unamgusa Mungu. Mfano, uimbaji ambao umemgusa Mungu ni ile uimbaji ambao makuhani wa taifa la Israeli waliweza kuimba wakati Mfalme Suleiman anaweka wakfu hekalu la Mungu. Lakini mfano mwingine wa uimbaji ambao ulikuwa umemgusa Mungu ni uimbaji ambao Paulo na Sila walifanya wakiwa wako katika gereza huko, katika kipindi cha huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni aina ya uimbaji ambao wameimba, au unakuta kwamba watu wanaimba na Mungu anasikia kuimba kwao, alafu anafanya kitu kikubwa ambacho shetani hawezi kufuta. Haleluya. Kwa hiyo tuendelee kwamba kuunganika pamoja. Na ukiona hii mistari inazungumzia Mfalme Daudi ambaye alikuwa ni mwandishi na ni mwimbaji mzuri sana mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Namba 5, sura ya 5 au mada ya 5. Sura ya 5 inasema hivi, tutakwenda kujifunza thamani. Nini thamani ya ufalme wa mbinguni? Thamani ya ufalme wa mbinguni. Tusije tukakufundisha tu kutafuta ufalme wa mbinguni bila kukwambia kwamba thamani yake ni nini. Kwa nini utafute? Watu wengi wanafahamu thamani ya fedha, ndio maana wanaitafuta.
Thamani ya ufalme wa mbinguni. Thamani ya ufalme wa mbinguni. Na hapa tutakwenda kusimama katika kitabu cha Mathayo MT, maanake ni Mathayo kwa kifupi, sura ya 6 mstari wa 31 mpaka 33, tunapoagizwa kwamba tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, ndipo mengine tutakapozidishiwa. Lakini Mathayo pia, kitabu cha Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 44 mpaka mstari wa 52. Thamani ya ufalme wa mbinguni. Kati ya mafundisho ya Yesu ambayo alikuwa ameyafundisha kuhusiana na ufalme wa mbinguni, kati ya kipengele ambacho amekielezea kwa kirefu sana, ametumia mifano mbalimbali kuelezea ufalme wa mbinguni, na ndio maana ikasababisha kitabu cha Mathayo sura ya 13 iweze kuandikwa. Lakini katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 unaona kabisa kwamba Yesu akitafuta kitu chenye thamani cha kufananisha na ufalme wa mbinguni. Na akasema kwamba ufalme wa mbinguni umefanana, kwa mfano amesema kwenye Mathayo 13, ufalme wa mbinguni umefanana na lulu nzuri ambaye mfanyabiashara mwenye kutaka kupata faida alipoiona akaenda akauza mali zake zote ili apate kuja kuinunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kwenye maisha yako, je, mahali unakosali, je, mahali jinsi gani unavyofikiri katika fikra zako, unafahamu thamani ya ufalme wa mbinguni? Unafahamu kwamba kwa nini uishi katika ufalme wa mbinguni? Kwa nini uishi ndani ya ufalme wa mbinguni ukiwa hapa duniani? Kwa nini usisubiri mpaka siku utakapolala au mpaka siku ya ufufuo au mpaka siku ya unyakuo ukaishi katika ufalme wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maswali yote tutapata majibu kadri ambavyo tunavyoendelea katika hili somo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mada au sura ya 6 tutaenda kujifunza namna ya kurithi ufalme wa mbinguni. Namna ya kurithi ufalme wa mbinguni. Namna ya kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa maana kwamba ufalme wa mbinguni unarithiwa. Ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni unatafutika, lakini pia ufalme wa mbinguni unarithiwa. Kurithi ufalme wa mbinguni. Biblia inasema kwamba nanyi mtapata kurithi ufalme wa mbinguni ambao mmewekewa na Baba yangu kabla ya ulimwengu kuumbwa. Amen. Kwa hiyo tutaenda kujifunza namna ya kurithi ufalme wa mbinguni. Je, ni vitu gani ambavyo Biblia inatuagiza tuwe navyo au tuvifanye ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni, na tusisubiri mpaka tulale au mpaka tunyakuliwe, lakini tuurithi ufalme wa mbinguni tukiwa katika maisha haya. Tunarithi vipi ufalme wa mbinguni katika ngazi ya familia? Tunarithi vipi ufalme wa mbinguni katika ngazi binafsi? Kwa hiyo mistari itakayo kwenda kusimama nayo hapa ni kitabu cha Mathayo, sura ya 6 mstari wa 33 ambapo tunaagizwa kutafuta kwanza ufalme wake. Lakini pia Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 inasema sio kila niambiaye Bwana Bwana ndiye atakayerithi ufalme wa mbinguni. Lakini Roho Mtakatifu hapa anaongeza kitabu cha Yohana Mtakatifu, sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10 na mpaka wa 10. Mpaka wa 10. Kwa hiyo vigezo vya kurithi ufalme wa mbinguni tukiwa hapa duniani. Alafu sura ya 7 au mada ya 7 tutakwenda kumjua zaidi. Manake tutajifunza namna ya kumjua Yesu zaidi. Kumjua Yesu zaidi. Takia kumjua Yesu zaidi kama mfalme. Yesu zaidi kama mfalme wa ufalme, kama mfalme wa ufalme wa mbinguni. Kama ufalme wa mbinguni. Kumjua Yesu zaidi kama mfalme wa ufalme wa mbinguni. Na tutasimamia neno la Ayubu, Ayubu 22 mstari wa moyo wa watu wengi huu, mstari wa 21, Ayubu 22:21. Lakini pia tutasimamia neno la Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Yesu Kristo Na Yesu Kristo uliyenituma na Mungu Baba. Mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini pia tutasimamia neno kutoka kwenye kitabu cha Waebrania. Simamia neno la kutoka kwenye kitabu cha Waebrania. Samahani, Waebrania sura ya 8 mstari wa 11. Kumjua Yesu zaidi kama mfalme wa ufalme wa mbinguni. Sema pamoja na mimi, kumjua Yesu zaidi kama mfalme wa ufalme wa mbinguni. Kumjua Yesu zaidi kama, unaweza ukamjua Yesu zaidi kama Bwana, lakini unaweza pia ukamjua Yesu zaidi kama rafiki yako. Unaweza ukamjua Yesu zaidi kama mwalimu wako. Unaweza ukamjua Yesu zaidi kama mwokozi wako. Unaweza ukamjua Yesu zaidi kama kuhani mkuu wako. Lakini pia kuna haja ya kumjua Yesu zaidi kama mfalme wa ufalme wa mbinguni, kama vile unavyomfahamu rais wa nchi yako. Maanake rais wa nchi yako, maanake unaifahamu serikali ya nchi yako, lakini unamfahamu rais pia wa nchi yako, na unajua kabisa kuna faida za kumjua rais wa nchi yako na kuwa na mahusiano naye ya karibu. Pia kuna maanake kwamba kuna thamani au kwamba kuna thawabu utapata au kuna zawadi utapata au kuna kibali utapata unapomjua rais wa nchi yako na unapokuwa naye karibu na kuwa na mahusiano naye. Ni hivyo hivyo naye ilivyo. Tunapomjua Yesu Kristo kama mfalme wa ufalme wa mbinguni, kuna vitu ambavyo tunapata vya zaidi kuliko kama tusipomjua katika nafasi hiyo. Kwa hiyo kumjua Yesu zaidi kama mfalme wa ufalme wa mbinguni. Alafu sura ya 8 au mada ya 8 inasema hivi, faida za kuupokea, faida za kuupokea na kuishi, faida za kuupokea na kuishi ndani ya ufalme, ndani ya ufalme wa mbinguni. Sasa kule ni kurithi. Hii kwenye hii sura ni kwamba unaupokeaje na unaishije ndani ya ufalme wa mbinguni hapa duniani. Hapa duniani. Hapa duniani. Alafu tasimamia neno la Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka mstari wa 37. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 37. Faida. Je, kuna faida zipi za kupokea na kuishi ndani ya ufalme wa mbinguni hapa duniani? Na kuna hasara. Kwa hiyo manake unapoona hivyo kwamba lazima swali pia ujiulize, kuna hasara zipi za kutokuishi ndani ya ufalme wa mbinguni, za kutokuishi ndani ya ufalme wa mbinguni ukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba Mungu akufunulie ili upate kuelewa maandiko, akufunulie ili upate kuelewa somo hili na uliishi na uliweke katika matendo. Sasa okay, basi twende tukarudie tena na kuzitamka hizi baraka au hizi mada au hizi sura ambazo Mungu ametuandalia katika somo hili. Tunaanza sura ya kwanza. Sema sura ya kwanza. Je, Biblia Takatifu inatufundisha nini? Yoshua 1 mstari wa 8. Sema pamoja na mimi, sura ya kwanza. Je, Biblia Takatifu inatufundisha nini? Yoshua 1 mstari wa 8. Sura ya pili, nini maana ya ufalme wa mbinguni? Mwanzo 1:26. Sura ya tatu, utamaduni na desturi ya ufalme wa mbinguni. Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mstari wa 14 mpaka 20. Na Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Alafu sura ya 4, uimbaji katika ufalme wa mbinguni. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka 36. Sura ya tano, sura ya tano, sema sura ya tano. Sura ya tano, thamani ya ufalme wa mbinguni. Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 mpaka 33 na Mathayo sura ya 13 mstari wa 44 mpaka 52. Sura ya 6, kurithi ufalme wa mbinguni. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 na Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 na Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Sura ya saba, kumjua Yesu zaidi kama mfalme wa ufalme wa mbinguni.
Ayubu 22 mstari wa 21 na Yohana Mtakatifu sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, pamoja na kitabu cha Waebrania, waraka wa Waebrania sura ya 8 mstari wa 11. Lakini sura ya 8, faida za kuupokea na kuishi ndani ya ufalme wa mbinguni hapa duniani. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 37. Kuna faida zipi sasa za kusoma hili somo? Kuna faida zipi sasa za kujifunza ufalme wa mbinguni kibibilia? Kumbuka somo linasema kwamba jifunze ufalme wa mbinguni kibibilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una swali lolote kuhusiana na hizi sura 7, hizi sura 8 ambazo Mungu ametupa, usisahau kuuliza kwenye sehemu ya comment unapokuwa unatazama video hii. Kumbuka kwamba darasa hili ni darasa halisi, manake mwalimu anafundisha, anaandika na unaandika, unatakiwa kuandika, unatakiwa kuuliza maswali, na nitakupa nafasi ya kuuliza maswali, na tunapenda sana kujifunza kwa njia ya maswali, kwa sababu kwa maswali Yesu alifundisha injili zote 4, na kwa maswali pia manabii walifundisha vitabu mbalimbali na maarifa mbalimbali ya elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende tuanze na sura ya kwanza. Kama endapo hauna swali, basi twende moja kwa moja tuanze na sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Sema pamoja nami, sura ya kwanza. Kwa sura ya kwanza, kulingana na mtiririko wa somo inasemaje watoto wa Mungu? Sura ya kwanza inasema hivi. Sura ya kwanza inasema hivi. Je, Biblia Takatifu inatufundisha nini? Je, Biblia Takatifu inatufundisha, sema pamoja, inatufundisha nini? Je, Biblia Takatifu inatufundisha nini? Je, Biblia Takatifu inatufundisha nini? Na neno la kusimamia manake Roho Mtakatifu ametupa kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Watu wengi tumekuwa tukisoma mistari na kuiacha kwenye Biblia. Hatuandiki mahali, tunaandika tu kama ni mstari fulani, lakini hatuandiki ujumbe. Kwa hiyo kwenye somo hili na kwenye shule hii utaanza kuandika mistari ya neno la Mungu kama vile unavyoandika mambo mengine, kama vile unavyoandika mipango yako ya biashara, kama vile unavyoandika masomo yako darasani. Kwa hiyo tufuatane pamoja, darasa hili litakubadilisha jinsi unavyofikiri na jinsi unavyojifunza elimu ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ndio sura yetu ya kwanza, kwamba je, Biblia Takatifu inatufundisha nini? Twende kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Chukua Biblia yako, chukua Biblia yako. Kitabu cha Yoshua ni kitabu cha 6 katika mtiririko wa Biblia Takatifu. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, sema Yoshua 1:8, Yoshua 1:8, Yoshua 1:8, Yoshua 1:8, Yoshua 1:8. Mimi nimeshafika. Kama umefika sema amen. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Hii hapa hii. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Hii hapa hii. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Inasemaje? Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Sasa Biblia inasema hivi. Kwa na nukuu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 inasema hivi: kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari. Bali yatafakari. Bali yatafakari. Bali yatafakari maneno. Naomba tuandike pamoja, useme huu unaujua huu mstari. Naomba tuandike, kuna kitu kikubwa Mungu anafanya unavyoandika. Bali yatafakari maneno yake, maneno yote, bali yatafakari maneno yake, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, mchana na usiku. Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Uangalie, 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 tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia. Samahani, nipate kuangalia. Nipate kuangalia. Nipate, upate, samahani. Upate kuangalia. Upate kuangalia. Upate kuangalia kutenda sawa sawa, kutenda sawa sawa na maneno yote. Sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa. Yaliyoandikwa humo, maana iliandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha, ndipo utakapoifanikisha, ndipo utakapoifanikisha njia yako, njia yako, kisha ndipo utakapostawi, kisha ndipo utakapostawi, ndipo utakapostawi sana. Mwisho wa kunakili au mwisho wa kunukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hebu nukuu hapo ili tuweze kuingia kidogo ndani kwenye hili neno la msingi. Sasa wakati tunapokuwa tunaweka ubao sawa, basi endelea kunukuu, kunakili hiyo mistari kutoka kwenye Biblia takatifu ambayo unayo. Lakini pia kama leo hauna kwenye kipindi hiki hauna Biblia, basi ni vizuri ukanakili kilichoandikwa hapo. Haya, amen. Naamini kwamba umeshamaliza kunakili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mzuri. Amen. Haya, sasa tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya. Turudie tena mara ya pili. 1, 2, 3, twende. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa hebu manake tusome huu mstari kwa kubinafsisha. Mimi mstari huu naweza nikausoma hivi. Naweza nikausoma hivi. Kwa naweza nake kwamba nina huwa najisomea, sababu ni mstari unaokuwa najiombea kila siku kwamba neno la Biblia au neno la Mungu lisiondoke kinywani mwangu. Kwa huwa huu mstari mimi ninaposoma ninausoma hivi kwamba kwa hii ni kulingana na OLENJOLAI. Kwa hiyo nasema hivi kwamba kitabu hiki, huwa nikisema kwamba kitabu huwa nashika kabisa kitabu hiki, sema kitabu hiki. Kwa kitabu hiki cha Biblia takatifu, kitabu hiki cha Biblia takatifu, kitabu hiki cha Biblia takatifu kisiondoke kinywani mwangu, kisiondoke kinywani mwangu, bali ni yatafakari, bali ni yatafakari maneno yake, Maneno yake, bali niyatafakari maneno yake mchana na usiku, mchana na usiku, ili nipate kuangalia kutenda sawasawa, kutenda sawasawa, kutenda sawasawa na maneno yote, na maneno yote, kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, yaliyoandikwa humo, yaliyoandikwa humo, yaliyoandikwa humo, maana ndipo nitakapoifanikisha njia yangu, ndipo nitakapoifanikisha njia yangu, ndipo nitakapoifanikisha njia yangu, ndipo nitakapoifanikisha njia yangu, kisha ndipo nitakapostawi sana, kisha ndipo nitakapostawi sana. Kwa hiyo mimi napenda nikufundishe pia na wewe unapotafakari mstari, ni vizuri ukabinafsisha. Jifunze kubinafsisha mistari ya neno la Mungu iwe ya kwako, iwe ya kwako. Unaibinafsisha vipi? Usisome kwa niaba mwingine, usisome kama vile unasoma habari ambazo Yoshua ameambiwa. Soma kama ni habari ambazo Mungu anakuambia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kabla sijaja kwenye huu mstari, ngoja tuanze kwanza kufafanua ule mstari, huu mstari ulivyoandikwa kama sehemu mojawapo ya kupata jibu ya kwamba je, Biblia Takatifu inatufundisha nini? Hasa kwenye kitabu, kwenye sura hii au kwenye mstari huu kuna mambo matano ya msingi. Kwa cha kwanza, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, bali atafakari maneno yake usiku na mchana, au mchana na usiku. La tatu, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Na la nne, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Na la tano, ndipo utakapostawi sana. Kwa maana yake hapa tuangalie mambo matano. Andika mambo matano ya Yoshua. Ya Yoshua 1 mstari wa 8. Kwa mambo matano ya Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. La kwanza, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake kwamba kitabu cha nini? Kitabu cha Torati. Kitabu cha Torati. Sasa kitabu cha Torati inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kwanza haya ni maneno ambaye Mungu alikuwa anamwambia mtumishi wake Yoshua baada ya mtumishi wake Musa kufa, kabla ya kuwafikisha au kuwavusha wana wa Israeli mto Yordan ili wapate kuirithi nchi ya Kanaani. Kwa hiyo baada ya Musa kufa na Mungu akamzika, wana wa Israeli wakafanya maombolezo makuu sana. Basi Mungu akamtokea Yoshua akamwambia, saa yako ya kunyanyuka na kusimama kwenye nafasi ya uongozi imefika. Sasa kwenye Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9 unaona Mungu akizungumza na Yoshua. Katika mambo aliyokuwa amezungumza naye akamwambia kitabu hiki cha Torati. Kitabu kipi cha Torati? Na kitabu cha Torati ni kitabu au ni mkusanyiko wa vitabu vitano katika Biblia Takatifu, ambao ni mkusanyiko wa kitabu cha Mwanzo, na kitabu cha Torati ndani yake kuna kitabu cha Mwanzo, kuna kitabu cha Kutoka, kuna kitabu cha Mambo ya Walawi, kuna kitabu cha Hesabu, kuna kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwa hivyo vitabu kibibilia vimeandikwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Kwa vitabu vile vitano ambavyo Mungu aliviandika kupitia kwa mtumishi wake Musa, ndicho ambacho anachokabidhiwa Yoshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Hakuambiwa kwamba ndani yake atapata nini, ndani yake atajifunza nini kwenye hicho kitabu hicho cha Torati, lakini Mungu anamwambia kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Hasa sasa hivi katika agano hili la Jipya tuna kitabu kinachoitwa Biblia Takatifu.
Kwa hiyo badala yake ya kusema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maana kwamba hapa anasema kitabu hiki cha Biblia. Kwa hiyo sisi wa Agano Jipya tunaruhusiwa kusema kitabu hiki cha, sio kila kitabu, kitabu hiki cha Biblia Takatifu, Biblia Takatifu, kitabu hiki cha Biblia Takatifu, kitabu hiki cha Biblia Takatifu kisiondoke kinywani mwangu. Kitabu hiki cha Biblia Takatifu, kitabu hiki cha Biblia Takatifu kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki cha Biblia Takatifu kisiondoke kinywani mwangu. Maana kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Maana jambo la kwanza kisiondoke. Maana kwamba kisiondoke, kumbe kinaweza kikaondoka. Kisiondoke kinywani mwako. Kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Kisiondoke kinywani mwako. Maana yake kwamba unapaswa kuyakiri maneno yake. Unapaswa kutafakari, unapaswa maneno ya Mungu yaliandikwa kwenye kitabu cha Biblia Takatifu yanapaswa kuwepo kwenye kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ninalopata kwenye Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 ni hili hapa. Yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kumbe Biblia Takatifu haitakiwi tukariri maneno ya Biblia Takatifu mchana na usiku, bali natakiwa kutafakari. Kutafakari ni zaidi ya kukariri. Kutafakari maana yake kitaka kuelewa tofauti ya kutafakari na tofauti ya kukariri. Kwa sababu ndio nafahamu kabisa kwamba ni namna mojawapo ya kufundisha watu neno la Mungu. Wakati mwingine nakwambia kariri mistari ya neno la Mungu. Ni sawa sawa kabisa. Lakini nataka kuambia kwamba baada ya kupata somo hili na kujiunga na darasa hili, nataka kuambia kwamba kiwango cha juu ambacho Mungu anachotaka, alichokuwa amemwagiza Yoshua ni kwamba tafakari, tafakari maneno ya kitabu hiki mchana na usiku. Maana yake tofauti yake ni kukariri ni sawasawa kama unakula ugali, unachukua tonge la ugali unatoweza kwenye mboga, alafu haulitafuni kwanza kwenye kinywa, bali unaliweka kwenye mboga unameza. Hiyo ndo maana yake ya ndo mfano mzuri wa kukariri. Lakini kutafakari maana yake ni kwamba unapochukua lile tonge la ugali, unatoweza kwenye mboga, unapoliweka kinywani, kabla halijaenda tumboni, unalisagasaga, linasagwasagwa kwanza na meno yako ya aina 4 ambayo yako katika kinywa chako. Alafu ikishasagwasagwa, ikishakuwa katika muundo au katika namna ambayo inaweza ikapita kwenye koo lako bila shida na kwenda kwenye utumbo kwa ajili ya kufanyiwa mmeng'enyo, ndipo ambapo unapolichukua au linapochukuliwa na kupelekwa tumboni, na ndipo utakapokuwa na mafanikio katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo manake katika kusoma neno la Mungu, manake kuna namna mbili. Unaweza ukajikuta unasoma neno la Mungu, na ndio maana watu wengi sana wananiambia, mwalimu OLENJOLAI, tunasoma neno la Mungu lakini halikai. Tunasoma neno la Mungu lakini hatuelewi. No, kwa sababu unakariri neno la Mungu. Na kwa sababu neno la Mungu ni pana, na neno la Mungu manake ndani yake lina mkusanyiko wa vitabu mbalimbali, ndio maana halikai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuanzia leo unaweza ukasema kwamba Mungu katika Roho Mtakatifu nisaidie nitafakari Biblia yako takatifu. Mimi nakwambia ukitafakari sura moja inaweza kukuvusha wiki nzima. Ukitafakari tu sura moja Biblia takatifu ukaielewa inaweza kukuvusha wiki nzima au mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la pili nalokuja hapa ni kwamba tunasema nini? Kutafakari maneno. Kutafakari nini? Kutafakari maneno yaliyokuwa yameandikwa, maneno ya nini? Ya Biblia au ya Torati kipindi cha Yoshua, Biblia takatifu. Sababu manake Yoshua aliambiwa kwamba kitabu cha Torati kisiondoke kwa kipindi chake, sio kwa kipindi chetu. Tuna Agano Jipya ambalo ndani yake Biblia takatifu ina vitabu 39 vya Agano la Kale na vitabu 27 vya Agano Jipya. Kwa napaswa uvitafakari vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutafakari maneno ya Biblia takatifu. Lakini manake Roho Mtakatifu akaendelea kufafanua. Sio tu kutafakari hewani, lazima kwa kutafakari kuwepo na kumefungwa na muda. Tafakari maneno ya Biblia takatifu mchana na usiku. Mchana unaanza saa ngapi? Saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Usiku unaanza saa ngapi? Saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Maana yake Mungu anamwambia Yoshua kwamba weka ratiba, tenga muda.
Na utenge muda wa kutafakari haya maneno ya kitabu cha Torati au ya Biblia Takatifu mchana, alafu utafakari pia mengine usiku. Kwa maana yake inamaanisha kwamba huwezi ukawa na mkakati wa kujua nini Biblia Takatifu inachokuwa inatufundisha kama endapo hujatenga muda na kuweka mipango au na kuweka mikakati ya kutekeleza na kufuata ulichokuwa umekisema katika huo mpangilio wa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Yesu ni mzuri. Na somo hili ni nzuri sana. Jambo la tatu ambalo nilipata kwenye Yoshua 1:8. Jambo la tatu anasema hivi, kwa maana yake mchana usiku. Kwa hiyo sisi, mimi nasoma usiku. Okay, sawa, lakini Biblia imesema mchana na usiku. Mchana masaa 12, usiku masaa 12. Bila kujali unafanya nini. Lakini jambo la tatu napata upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa. Tusiishie tu kutafakari. Usiishie tu kukariri, weka kwenye matendo. Kama Biblia inasema hivi kwamba mmeambiwa kwamba wapendeni wanaowapenda, wachukieni wanaowachukia, au wachukieni wanaowachukia. Lakini mimi nawaambia, huyo ni Yesu, lakini mimi nawaambia kwamba wapendeni wanaowachukia, wapendeni adui zenu na muwaombee wanaowachukia. Kwa lazima ukishasoma uende site, yani uende kwenye mazoezi. Unatafuta yule adui yako anayekuchukia, alafu unaanza kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie kufanya mazoezi ya kumpenda. Na unaanza pia kutenga muda wa nusu saa, wa lisali moja, wa kuwaombea wale wanaokuchukia. Unajua kabisa wanakuchukia, tenga muda waombee. Ndipo unapoliweka neno katika matendo. Kwa jambo la tatu, kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa. Usitende nje ya neno lililoandikwa kwenye neno la Mungu. Kutenda sawasawa. Kutenda sawasawa. Na nini? Na maneno. Maneno gani? Maneno yote. Maneno yote yaliandikwa wapi? Yaliyoandikwa. Maneno yote yaliandikwa wapi? Maneno yote, na kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliandikwa humo. Yaliandikwa wapi? Kwenye maneno yote yaliandikwa kwenye Biblia Takatifu. Kwenye Biblia Takatifu. Kwenye Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiishie tu. Ndio maana ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 28 inasema hivi ya kwamba asikiaye neno langu na kulitenda, huyu atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hata mafuriko yatakapokuja, hata upepo atakapopiga ile nyumba, hayataweza kuangusha, itaweza kuangusha, kwa maana amejenga juu ya msingi au juu ya mwamba. Lakini mtu yule asikiaye maneno yangu na asiyatende atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Na hata pepo na mvua na ngurumo zitakapokuja zitausomba ile nyumba, na jaa lake litakuwa ni hapakaliki tena. Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbuka kutenda neno la Mungu. Kwa maana yake tunapojifunza, kwa sababu kumbuka kwamba ni sura ya kwanza kwa sura ya kwanza, je, Biblia Takatifu inatufundisha nini? Sasa hapa tunaanza kuona msisitizo, tunasisitizwa kutafakari Biblia Takatifu. Kwa nini? Tunatakiwa kujifunza nini? Tutaingia ndani kadri ambavyo Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Jambo la nne, mwambie mwenzio jambo la nne. Jambo la nne. Lakini kwa nini kitabu cha Torati, kitabu cha Biblia Takatifu kisiondoke kinywani mwangu? Kwa nini nitafakari maneno ya Biblia Takatifu usiku na mchana? Hapa nimesahau. Mchana na usiku. Hebu jiulize mwenyewe, unatafakari neno la Mungu mchana na usiku? Jiulize mwenyewe, kitabu cha Biblia Takatifu akiondoke kinywani mwako. Jiulize mwenyewe, unatenda matendo yako ni sawa sana yaliyoandikwa ndani ya Biblia Takatifu? Kama majibu ni hapana katika hayo maswali, una nafasi ya kurudi kwa Bwana kwa spidi kubwa sana na kwa spidi kubwa, ili Mungu akutengeneze na urudi kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, mwambie mwenzio jambo la nne. Ndipo utakapoifanikisha njia yako. Aha, kumbe nikitaka kuifanikisha njia yangu ya kuvuka mto Jordan kwenda katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani, na kwenda kuwashughulikia Waamori, na Waamori, kwenda kuwashughulikia Wahiti, kwenda kuwashughulikia Wahivi, kwenda kuwashughulikia Wayebusi, na kwenda kuwashughulikia Wafilisti, na kwenda kuwashughulikia mataifa yote yale saba.
Kumbe nikitaka kuifanikisha hiyo njia yangu, kitabu cha Biblia Takatifu kisiondoke kinywani mwangu, niyatafakari maneno yake mchana na usiku, na nipate kutenda sawa sawa yaliyoandikwa humo, ndipo nitakapoifanikisha njia yangu. Ninahitaji mafanikio, nitafakari neno la Mungu, nitafakari Biblia Takatifu, nisitafute mafanikio pasipo kutafakari Biblia Takatifu mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ndipo utakapoifanikisha njia yako. Manake kwamba kumbe kuna mbinu za kufanikisha njia yangu. Kuna mbinu za kufanikisha nini? Kufanikisha njia yangu, kufanikisha njia yangu au kufanikisha njia yako. Kwa hiyo manake kila binadamu ambaye yuko katika dunia hii, awe anamtumikia Mungu au hamtumikii Mungu, kuna njia ambayo Mungu amemkusudia kupita, na kuna njia ambayo shetani pia anataka kupita, na kuna njia ambayo naye pia anataka kupita yeye binafsi. Haleluya, haleluya. Jambo la tano katika Yoshua 1:8. Jambo la tano linasema hivi, kisha ndipo utakapostawi sana. Kumbe nikitaka kustawi sana mchana, nikitaka kustawi sana mchana wa mwezi wa sita, au nikitaka kustawi sana usiku wa mwezi wa sita, natakiwa kufanya jambo moja. Kitabu hiki cha Biblia Takatifu kisiondoke kinywani mwangu. Niyatafakari maneno yake mchana na usiku, ili nipate kutenda sawasawa na yaliyoandikwa ndani ya Biblia hii takatifu. Ndipo nitakapoifanikisha njia yangu na ndipo nitakapostawi sana. Unapenda kustawi sana, mtoto wa Mungu, nataka kukwambia njia mojawapo ambayo Biblia inaelekeza, tafakari maneno yaliyoandikwa katika Biblia takatifu mchana na usiku, na upate kuyatenda sawasawa na yaliyokuwa yameandikwa humo. Bwana Yesu asifiwe sana. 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 Haleluya. Kwa jambo la tano nasema ndipo utakapostawi sana. Aha. Kwa hiyo ndani yake kuna kustawi sana, kustawi sana, kuna kustawi sana. Sasa tukizungumza kwa lugha kidogo ya kihesabu, manake iko hivi: kitabu cha Biblia Takatifu, kitabu cha Biblia Takatifu nikijumlisha na nikitafakari hicho kitabu mchana na usiku, nikijumlisha na kutenda maneno yaliyoandikwa ndani ya Biblia Takatifu, ninapata nini? Ninapata kufanikisha njia yangu, na kufanikisha nini? Kufanikisha njia yangu jumlisha kustawi sana. Hizi ni hesabu za kibiblia. Mwambie mwenzako hizi ni hesabu za kibiblia. Ngoja nirudie kidogo. Sasa kuna mtu hapa amesema mimi sijaelewa hiyo hesabu ya mwalimu. Sijaelewa. Usijali. Roho Mtakatifu amesikia kwamba hujaelewa. Hapa tunachosema kwamba manake hii tunasema hivi, jambo la kwanza, kitabu cha Biblia Takatifu jumlisha kutafakari maneno yake mchana na usiku, jumlisha kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa ndani ya Biblia Takatifu ni sawasawa na kufanikisha njia yangu, jumlisha kufanyaje? Kustawi sana. Ngoja nirudie. KBT hii au K, B na T inamaanisha kitabu cha Biblia Takatifu ninakitafakari mchana na usiku, ninatenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa ndani ya Biblia Takatifu, ni sawasawa na kufanikisha njia yangu, alafu na pia kustawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao tunakuwa tunaupata ndani yake. Sasa mwanafunzi anauliza swali. Sasa huu mstari unahusiana vipi na je, Biblia Takatifu inatufundisha jambo gani? Biblia Takatifu inatufundisha. Sasa tuje kwenye hilo swali kulingana na Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Sasa swali. Je, hii inatufundisha nini sasa? Kwa nini tusisitizwe? Kwa nakuja katika swali. Je, vitabu 66 vya Biblia Takatifu vinatufundisha nini?
Je, vitabu 66 vya Biblia Takatifu vinatufundisha nini? Kwa cha kwanza kabisa ambacho huenda haukifahamu ni hii sentensi. Biblia Takatifu ina, manake Biblia Takatifu ina vitabu 66. Vitabu 39 ni vya Agano la Kale, Agano la Kale, na vitabu vitakatifu 27 ni vya Agano Jipya. Sasa je, hivi vitabu vyote 66 vinatufundisha nini? Sasa ngoja nijibu hilo swali sasa, na Roho Mtakatifu anisaidie kujibu hilo swali. Jibu ni hili: vitabu 66 vya Biblia Takatifu, Biblia Takatifu vinatufundisha habari njema, vinatufundisha habari njema kuhusu moja, ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni. Ukitaka kujifunza ufalme wa mbinguni, basi tusome Biblia Takatifu. Ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Lakini jambo la pili linalojifunza, habari njema ya pili najifunza kutoka kwenye Biblia Takatifu ni mfalme. Sema pamoja na mimi, mfalme, mfalme, mfalme. Unajua mfalme ni nani? Mfalme. Kwa hiyo mfalme wa ufalme, mfalme wa ufalme wa mbinguni. Alafu habari njema ya tatu inatufundisha pia kuhusu familia ya kifalme. Sasa hii ufalme wa mbinguni kwa Kiingereza tunaita kwamba Kingdom of Heaven. Kingdom of Heaven. Alafu hii mfalme wa ufalme wa mbinguni kwa Kiingereza tunaita kwamba King of Kingdom of Heaven. Alafu familia ya kifalme hii kwa Kiingereza inaitwa Royal Family. Hayo ndo mambo matatu au kwamba ndo habari njema tatu tunazoipata kwenye kila kitabu katika vitabu 66 vya Biblia Takatifu. Ndani yake tuna habari njema ngapi? Tatu. Kwa hiyo vitabu 66 vya Biblia Takatifu vinatufundisha mambo matatu, na haya mambo matatu ni moja ndani yake. Natufundisha neno jambo moja, lakini ndani yake kuna mambo matatu. Ni kama vile Yohana 1 au Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inaposema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho, na hao ni wamoja. Manake hizo nafsi, manake hao wote ni umoja. Sasa hapa tunasema kwamba vitabu vyote 66 Ambavyo ndani yake kuna vitabu 39 vya Agano la Kale na ndani yake kuna vitabu 27 vya Agano Jipya. Vinatufundisha habari njema kuhusu mambo matatu. Jambo la kwanza, ufalme wa mbinguni. Sema pamoja nami, ufalme wa mbinguni. Sema tena, ufalme wa mbinguni. Sema tena, ufalme wa mbinguni. Kwa Kiingereza, Kingdom of Heaven. Kingdom of Heaven. Sema tena, Kingdom of Heaven. Lakini jambo la pili linalolipata ndani yake, mfalme wa ufalme wa mbinguni. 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 Sema pamoja na mimi, mfalme wa ufalme wa mbinguni. Mfalme wa ufalme wa mbinguni ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye kwa Kiingereza sema King of Kingdom of Heaven. So we'll be learning about the King of the Kingdom of Heaven. Lakini jambo la tatu au habari njema ya tatu tutakayoipata ni familia ya kifalme. Sema familia ya kifalme. Familia ya kifalme ambayo ni mimi na wewe. Familia ya kifalme, familia ya kifalme, familia ya kifalme. Kwa Kiingereza naita the royal family. The royal family. The royal family. Royal family. The royal family. So the royal family. Hiyo ninavyoita kwa Kiingereza. The royal family. The kingdom of heaven. The kingdom of heaven, the king of the kingdoms of heaven, the royal family. Ufalme wa mbinguni, mfalme wa ufalme wa mbinguni na familia ya kifalme. Hayo ndo mambo matatu ambayo tutakayojifunza au unayojifunza unapotafakari Biblia Takatifu ambaye ndani yake na vitabu 66 kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 21. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ndani ya hili somo Mungu amekusudia kutufundisha nini. Kwa sababu huwa unatafakari kitabu cha Mwanzo chote, lakini hujawahi kujiuliza hii Mwanzo sura ya kwanza mpaka sura ya 50 inatufundisha nini? Tunatarajia tujifunze nini? Sawa, inatarajia tumjue Mungu, inatarajia, lakini sawa, vyote hivyo viko ndani. Je, nini ujumbe mkuu? Nini tunachopaswa kukitafuta? Nini tunachopaswa kukiona? Kwa hiyo maana yake kuanzia leo unatakiwa kufahamu kwamba ninapokwenda kwenye kitabu chochote cha Biblia Takatifu ninapaswa kujifunza au natarajia kujifunza mambo matatu. Jambo la kwanza, ufalme wa ufalme wa mbinguni. Jambo la pili, mfalme wa ufalme wa mbinguni ambaye ni Yesu Kristo. Jambo la tatu, familia ya kifalme ambayo ni mimi na wewe tuliokuwa tumeokoka na kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu ambayo unapaswa kutafakari, unapaswa kukumbuka. Haijalishi unasoma kitabu cha Zaburi kuanzia Zaburi 1 mpaka Zaburi ya 150, unaimba zile nyimbo, ndani ya fikra zako lazima utarajia kwamba hapa ninachotarajia kujifunza, ninachotarajia kufahamu na kuelewa na kukitumia, ninajifunza juu ya ufalme wa mbinguni, ninajifunza juu ya mfalme wa mbinguni, ninajifunza juu ya familia ya kifalme. Maanake familia ya kifalme inapaswa kumwimbia, inapaswa kumsifu Bwana. Ndio maana inasema kwenye Zaburi ya 150 kwamba msifuni, anasema hivi, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, au haleluya, msifuni Bwana katika patakatifu pake. Haleluya, msifuni Mungu katika anga la uwezo wake. Haleluya, msifuni Bwana kwa matendo yake, msifuni Bwana kwa matendo yake makuu ndani ya maisha yetu. Haleluya, msifuni Bwana kwa kadri ya ukuu wake. Haleluya, msifuni Bwana kwa kinanda na kinubi. Haleluya, msifuni Bwana kwa zeze na filimbi. Msifuni Bwana kwa kucheza na kinanda na kwa filimbi. Kwa msifuni Bwana kwa matwazi yavumayo sana. Msifuni Bwana kwa tarumbeta zinazotoa mlio mkubwa sana na unaokuwa unatisha. Kwa hiyo ndani yake unaposoma hiyo mistari, ndani yako unajua kwamba aha, hizi ni habari za ufalme wa mbinguni na hizi ni habari ya kwamba mfalme wa ufalme wa mbinguni. Kwa hapa naposifu, sijisifu, simsifu mtu, simsifu mchungaji, simsifu nabii, simsifu mtume, ninamsifu mfalme wa ufalme wa mbinguni. Lakini pia kwa nini natakiwa kusifu na wenzangu? Sisi sote ni royal family, ni familia ya ufalme wa mbinguni. Tunapaswa kumsifu mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka OLENJOLAI anajenga msingi wa somo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Unapokuja kutafakari, labda kama unatafakari habari au kitabu cha Daniel, unatafakari kitabu cha Daniel kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwepo katika nchi ya Babeli, na unapotafakari unaona kabisa kwamba mfalme Nebukadneza kwenye Daniel sura ya pili aliota ndoto, na alipoota ndoto aliona vitu kama vinne hivi.
Na alivyoona vile vitu vinne, wakati Daniel anatoa tafsiri, alizungumzia kwamba hizo ni falme ambazo zitakazokuwako kabla ya ule ufalme wa milele haujaweza kuthibitika katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaposoma ile ndoto unazungumza kwamba hapa najifunza habari za ufalme wa mbinguni, hapa najifunza mfalme wa ufalme wa mbinguni, kwa sababu nasema kwamba ile ndoto unapokuwa unaendelea kusoma kwamba alitokea mwana kama mwana wa miungu, maana yake ni Yesu Kristo. Amen. Lakini unachoona kwamba okay, hawa kina Daniel na Meshach na Shadrach na Abednego waliokuwa wamekataa kula chakula cha mfalme na kunywa divai ya mfalme. Lakini kwa nini? Kwa sababu wanafahamu tukila hiki na tukinywa hiki tutanajisi ile kusudi la Mungu ambalo alikuwa ameliweka ndani yake. Walifahamu kabisa kwamba tumekuja kwenye chuo hiki cha Nebukadneza kwa sababu ya ili tujifunze habari za ufalme wa mbinguni, pamoja na kwamba yeye mfalme Nebukadneza katupeleka shuleni ili tujifunze habari za kuja kumtumikia yeye kwenye ufalme wake, lakini sisi tumekuja kwenye chuo hiki ili tujifunze namna ya kumtumikia Mungu wetu na kutafuta ufalme wake na kujua habari za ufalme wa mbinguni na kujua habari za mfalme wa ufalme wa mbinguni na kujua habari zetu sisi wenyewe kama wanafamilia, kama wana wa kifalme, kama familia ya kifalme. Tuna mamlaka gani? Tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kuenenda vipi? Tunapaswa kuimarisha uhusiano wetu na Mungu wetu kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja tumalizie somo letu la siku ya leo kwa kutoa angalizo, alafu niache kazi ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mzuri sana. Angalizo. Angalizo. Angalizo katika somo hili na angalizo la Biblia Takatifu. Angalizo la Biblia Takatifu. Iko hivi, angalizo la kwanza. Biblia Takatifu. Biblia Takatifu haitufundishi, Biblia Takatifu haitufundishi, Biblia Takatifu haitufundishi habari zinazohusu dini. Kwa usitarajie kwenda kusoma Biblia Takatifu kwa lengo la kuelewa dini, iwe ya kwako iwe ya wenzako. Amen. Kwa sababu hakuna dini iliyokufa msalabani kwa ajili yako. Lakini angalizo la pili la muhimu sana, Biblia Takatifu, sema Biblia Takatifu, sema Biblia Takatifu, Biblia Takatifu, Biblia Takatifu haitufundishi au haifundishi, haitufundishi, haitufundishi habari zinazohusu nini? Zinazohusu madhehebu. Kwa usianze kuingia kwenye Biblia Takatifu unatafuta madhehebu au habari za madhehebu. Madhehebu ni mchanganyiko wa neno la Mungu jumlisha mapokeo, au mchanganyiko wa neno la Mungu na mapokeo. Kwa hiyo kwenye Biblia Takatifu usijaribu kwenda kuingia ukatafuta dini, hutaipata. Na usijaribu kuingia kwenye Biblia Takatifu unatafuta habari za madhehebu mbalimbali unayoyafahamu duniani au ambao usiyoyafahamu au ambao unayokutana nayo. Sasa kazi ya nyumbani ni hii. Kazi ya nyumbani, ili tuahirishe kipindi cha siku ya leo, tukutane tena siku nyingine. Kazi ya nyumbani. Kazi ya nyumbani ni hii hapa hii. Tafuta mifano 6 ya Biblia Takatifu au kwenye Biblia Takatifu, kwenye Biblia Takatifu inayotufundisha ufalme wa mbinguni. Kwa hapa tafuta mifano miwili inatufundisha mfalme wa ufalme wa mbinguni ambayo ni Yesu Kristo, Hapa tafuta mifano miwili na familia ya kifalme. Hapa pia tafuta mifano miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema kwamba ndani ya moyo wangu Mungu ameweka darasa halisi, na kwa sababu hiyo utakutana na vitu vingi sana ambavyo si utakutana navyo mara kwa mara katika eneo la kujifunza neno la Mungu. Lakini ndio hivyo kwamba kila mtumishi Mungu aliyemuita amemwekea kitu ndani yake. Kwa na mimi kati ya kitu ambacho au kati ya mkate ambao Mungu ameweka na amekuwa akiniandaa miaka mingi sana ni hiki hapa ambacho nimeanza kukufundisha au tumeanza kujifunza pamoja. Basi hakikisha unafanya kazi ya nyumbani, ingia katika Biblia Takatifu, kitabu kimoja, vitabu vitatu au vinne, vitano. Hebu tafuta mifano inayokuwa inazungumzia ufalme wa mbinguni moja kwa moja, sio kwa lugha mafumbo. Ufalme wa mbinguni inayozungumzia mfalme wa ufalme wa mbinguni na inayozungumzia familia ya kifalme. Kwa hakikisha unafanya hivyo, na hakikisha unafanya kazi yako, unahakikisha unaandika kile ulichokuwa umekipata, na Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe kukufunulia maandiko ili upate kuelewa maandiko na upate kuelewa kazi hii ambaye amekupa. Roho Mtakatifu amenipa ili niweze kukupa. Kwa Roho Mtakatifu kwa pamoja na wewe anaweza akakufundisha na kukufahamisha na kufafanulia hata somo hili pia kwa undani. Lakini jambo lingine pia napenda kutoa nafasi hii kwa ajili ya wanafunzi kuweza kuuliza maswali kabla hatujaweza kuahirisha kipindi chetu na kujiandaa na kipindi kingine tutakapoendelea mahali ambapo tulipokuwa tumeishia. Kwa kama una swali tafadhali nyosha mkono kwa wale wanafunzi ambao mko ana kwa ana, lakini kama uko kwenye mtandao wa internet tuandikie katika sehemu ya comment ili tuweze kujibu kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kadri Mungu atakavyokuwa anatufundisha. Kumbuka kwamba Olenjolai pamoja na familia yangu hatujui kila kitu kuhusiana na Biblia Takatifu, tunajua sehemu, lakini tumepewa wajibu wa kuwafundisha watu wengine kile tunachokuwa tunakifahamu. Hakikisha pia unamwalika mtu mwingine, unamkaribisha mwanafunzi mwingine, mwambie kwamba au waambie kwamba saa inakuja nayo sasa ipo ambao tutajifunza neno la Mungu katika halisi yake au katika halisi yake na kweli yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine ningependa kwamba ufahamu, tuna shule yetu ya mtandao ya internet au Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania. Hakikisha kwamba unajisajili na unakuwa mwanafunzi unaopita kule au unaopitia masomo mbalimbali na kwa tunayaweka. Kwa hiyo hakikisha unairudia hili somo, kulisikiliza na kulisikiliza na kulitafakari na kuliweka katika matendo. Ninaamini kabisa kwamba litabadilisha maisha yako, litabadilisha mfumo wako wa fikra. Hakikisha unaalika familia yako na marafiki zako tuweze kukutana kujifunza juu ya ufalme wa mbinguni kibibilia. Basi na mimi namshukuru Mungu sana na napenda kushukuru nawe. Basi tufanye maombi yetu ya Omega ya kumaliza kipindi na kumshukuru Mungu kwa matendo makuu, kwa sababu Mungu alichokuwa amekiandaa kabla sijaja kwenye madhabahu yake kilikuwa ni kidogo. Lakini pia jambo lingine, kama unasikia moyoni mwako kutoa sadaka, kuachilia sadaka mbele za Mungu, manake kwamba huu ni wakati mzuri, unaweza ukachukua sadaka yako ili uweze kuachilia mbele za Bwana kwa ajili ya kwamba kazi ya Mungu iweze kutendeka sawa sana makusudi yake. Kwa naomba sasa chukua sadaka yako na uitoe mahali ambapo Roho Mtakatifu atakapokuongoza. Kama atakupa nafasi ya kuweza kuitoa kupitia kwenye huduma hii, basi unaweza ukatumia kupitia namba zifuatazo. Kwa maana yake namba ni 0759 7453. Nitaka kuahirisha Roho Mtakatifu akasema sadaka sadaka. 0759745331 na jina ni Olenjolai Tayai. Kwa Olenjolai Tayai, hilo ndio jina la usajili ambayo ni namba ya huduma ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kuweza kupanua wigo wake wa kumtumikia. Basi manake kamata sadaka yako kwa imani, hata kama huna, mwombe Mungu akupe sadaka ili unapokwenda kumwabudu na unapokwenda kwenye madhabahu yake unaona namna gani ambavyo unavyoachilia sadaka ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Kwa mimi nayo ya kwangu naishikilia kwako, twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako tukisema asante kwa kutulisha neno lako la uzima. Nasi tunakuja mbele zako kama watoto wako tukiachilia sadaka hii ya shukrani mbele zako kwa somo zuri lilokuwa umeanza kutufundisha. Lakini Mungu, sadaka hii ipate kwenda kulinda ule ujumbe ambao uliokuwa umeendelea kukusudia kwenye kipindi cha pili, kipindi cha tatu, kipindi cha nne, kipindi cha tano, kipindi cha sita na katika sura zote hizi 8 ulizokuwa umetupa katika somo hili. Mungu, umesema kabisa ya kwamba tunapaswa kuitoa sadaka kwa imani. Kwa imani Nekinyi, Esther na Olenjolai tunaachilia sadaka hii mbele zako e Bwana. E Bwana.
Tukiwa na uhakika wa mambo nayotarajia na bayana ya mambo yasiyokuwa yameonekana tusiyoyaona. Mungu, tunakuja mbele zako kama makuhani wako tukiombea sadaka ya mtoto wako aliyekuwa ameikamata kwa imani ili ipate kumletea matunda. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, pokea sadaka ambayo alikuwa ameachilia moyoni mwake, na sadaka kubwa tunayoachilia moyoni mwako na achilia mbele zako ni mioyo yetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kutana na hitaji lake. Kama anaachilia sadaka hii kwa ajili ya uponyaji, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Roho Mtakatifu, kwa maana ni Mungu uliye mwaminifu. Mungu, pokea sadaka za mioyo yetu na pokea sadaka za fedha ambazo unazileta mbele ya madhabahu yako na sadaka ya muda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, haya, tumshukuru Mungu kwa ajili ya somo na kwa ajili ya kipindi cha leo. Tunakuja mbele zako tukinyanyua mikono yetu, e Mungu, kuonyesha ishara ya kwamba hatuwezi peke yetu pasipo wewe. Tunakuja mbele zako tukishukuru kwa matendo yako makuu. Sante kwa kipindi hiki cha kwanza, sante kwa msingi uliokuwa umeujenga ndani yangu kama mwalimu, na sante kwa msingi uliokuwa umeujenga ndani ya mtoto wako kama mwanafunzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, nakushukuru kwa maana umetufundisha neno lako la uzima na umetusaidia na umetufafanulia, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mbegu hii uliyoipanda ndani ya mioyo yetu ipate kwenda kuota na ipate kwenda kuzalia matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunakushukuru, tunakiombea kipindi cha pili cha somo hili, kipindi cha pili, e Bwana, tutakapoingia ndani katika sehemu 7, e Bwana, za Biblia Takatifu. Mungu ukifanikishe na Mungu ukiandae sasa na makusudi yako. Mungu, nakurudishia sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu aliyekuwa amefuatilia ujumbe huu na aliyekuwa ameungana pamoja na darasa hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Upate kwenda kumbariki na kuachilia baraka zako, e Bwana, na upate kumfunulia moyo wake apate kukujua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Roho Mtakatifu, amen. Mungu aendelee kukubariki Mungu wangu, na aendelee kukutunza. Endelea kuniombea na mimi naendelea kukuombea. Tukutane tena katika kipindi cha pili, jinsi Mungu atakavyokuwa anatusaidia. Asante sana. Mungu akubariki na kukutunza. Yesu anakupenda na ndio maana akakufia msalabani na kufufuka na kuliacha kaburi wazi kwa ajili yako. Bye bye.